Mboga kubwa hii maharage. Na mbali na huko, yani maisha ya Mtanzania maharage mboga kubwa. Lakini watu wanakudhalilisha na wanatumia brand yako afu hawakupi hata mia. Yani nikikuangalia kama hivi nakuonea huruma sana yani. Da! Na unamkuta mtu yani anamuita demu huyo maharage ya Mbeya huyo, kisa yule demu anakubali kwa haraka akitongozwa. Hasa wewe unahusika nini? Jitu limefanya umalaya da, wewe uko zako Mbeya huko. Wewe unahusika nini na umalaya wa mtu wa Dar es Salaam? Alafu anaitumia brand yako hakulipi hata mia, maskini ya Mungu. Mbali na hiyo bado hapo hapo wanakudhalilisha, yani wanakudefame, wanakuletea dharau. Mtu eti oh, kuruka ruka kwa maharage ndo kuiva kwake. Nasikitisha sana yani, wanakudefame vibaya mno. Yani ndio maana kuna muda mimi nasikitika nakaa nasema mbona hii kesi yako mimi naiweza? Kwa sababu hii kesi yako kitaalamu inaitwa boiling point, inahusiana na mambo ya maharage maharage, na maana hii kesi tunatoboa na hela tunachukua. Sio, unanielewa? Haya, tuachane na hapo, twende Zanzibar. Zanzibar mpaka kesho watu wanataka kusafiri, wanalichukua jina lako, yani brand yako, wanaweka kwenye usafiri wao. Utasikia eti oh, panda chai maharage. Mtu hapo anataka zake sijui kutoka Bububu aende Kiembe Samaki, sijui anamwambia panda chai maharage. Hapo blaza chai naye yumo hapo, kamwambie naye yumo, mwambie amtafute Doctor of Philosophy. Brand yenu inatumika vibaya. Kwa nini wasiseme chai urojo au waseme chai kababu? Kwa nini watumie chai maharage? Brand yako inatumika blaza. Yani kuna muda yani natamani ulegeze ubongo yani kidogo ili tupate kuelewana.